Jamani, hii ni wakati mwingine ambaye ningependa kusimama mbele yenu niwaelezee kuhusu mambo kidogo kuhusu mtu anaitwa Mheshimiwa Kawira Mwangaza wa Meru, ambaye ni gavana wa Meru. Ile mambo ambaye na mambo yanamwandama na vile mambo yanamfanyikia. Kulingana na maoni yangu, mimi as a person ninaelewa Meru ni mahali ambaye nimeishi na Kawira namuelewa kiasi. Ya kwanza ni ile ambaye tofauti ya shida ambaye inamwandama Kawira ni exactly kama ile ambaye ilikuwa inaandama Mheshimiwa Sonko. Kwa sababu kabla hajaingia alikuwa na TV yake na alikuwa anafanya mambo zake na organization yake. Baada ya hayo imekujia tena kuwa gavana. Yeye ameshindwa kutofautisha organization yake na kazi ya governorship. Hiyo ndio kitu ambayo inamletea matatizo. Ya pili ni adabu. Kitu ya kwanza, hataki kurespect wengine. Kama African setup, tunaelewa kwamba wanawake wanastahili kuwa wanaheshimiana wanaume. Anaongea ni kama anawakenjeri. Kisha baadaye wanachukua hatua, wanaona kwamba hawaheshimu, ndiposa wanaamua kwanza anastahili kwenda nyumbani. Kwa hivyo makosa ile ambayo zaidi inaandama Kawira ni exactly kama ile ambayo alikuwa anaandama Sonko. Kama vile Sonko wakati aliingia hapa hivi alikuwa na organization yake ambaye alikuwa na Sonko Rescue. Sasa alipoingia kuwa governor, ambulance, mtu akiwa mgonjwa anatuma ambulance ya Sonko Rescue. Huko pande nyingine City Council na Nairobi County imetuma ambulance. Sasa nakataa kuelewa ni nani ndiye anafanya nini wapi na lini. Hapo ndio kuna matatizo. Kwa hivyo ni ngumu sana Kawira kuendelea, hata ikiwa kama atamaliza miaka 2 kuwa kama gavana, itakuwa kama hiyo ni bahati. Mimi naona kwamba mambo yake ni kama yameisha, kwa sababu simuoni akiwa na 9 lives kama mtu ambaye alikuwa anaitwa huyu wa Embu, ule alikuwa former gavana wa Embu, vile alikuwa anacheza anatoka. Mimi sioni akijitoa mara mbili tatu. Hivyo ndivyo ningependa kuwaambia. Labda kama mnaweza kuwa na swali kuhusu hiyo.